We watu wa news, simuseme ninauza vitambaa, nauza mama yako. Nitauza. Halo.
Afrika wamekuwa aje wajinga? Hao watu wa Uganda mnakuwa aje wajinga? Mnatokea kuona sanamu ya Museveni.
Wadada, na mnaolewa mkiwa wadogo sana. Shida ni nini? Njaa au? Eh? Mnaolewa mkiwa wadogo sana na nini? Shida ni nini? Njaa, makazi, iPhone.
Tumebaki kama tuna baba. Ruto usituue, na ukipenda uniue.
Afrika wamekuwa aje wajinga? Hao watu wa Uganda mnakuwa aje wajinga? Mnatokea kuona sanamu ya Museveni. Ati Museveni ameweka sanamu kwa baiskeli na ako kwa nyumba yake na remote. Sanamu inafanya hivi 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 hivi. Na Waganda pia wametoka kwa nyumba kama watu wajinga, wameenda kuona sanamu. Sanamu inafanya hivi mkono, ina kampeni. Nyinyi Waganda ni watu wajinga namna gani? Peeni Bobi Wine kura.
Hii Kenya, ukiwa na akili kama ya Nuru Okanga na unafanyishanga mtoto wako homework, mtoto wako anaweza chukua hiyo ujinga yako hii. Akili kama ya Nuru Okanga si ya kufanyia mtoto homework.
Na nimesema muangalie hiyo geti wewe. Unajua kuna watu wanatoka na vitu za watu hapa. Funga mlango hiyo, stupid. Toka hapo wewe. Toka, kaa chini. Wewe unataka kutoka usikuja hapa siku nyingine. Jinsi wamekuja wamechukulia mtu Biblia. Nimeambiwa hivyo. Wewe ukija hapa ujue hakuna kutoka, mimi ndio komanda.
Unakuta mdada mwenyewe anapambana ili awe tajiri, anapigana kabisa, ana focus awe tajiri. Anakuja kushtuka hivi kumbe alishagapewa mimba, ndoto zinakufa. Yaani kamesoma form 1, form 4 chuo, kamekataa wanaume, kanataka kawe katajiri. Kanakuja kushtuka hivi maskini, tayari ka is pregnant there. Anapambana kabisa, binti wa watu fighting, I want to be a rich. Anakuja hivi kushtuka, ana mimba, ndoto. Kwani makini nani? Wadada, na mnaolewa mkiwa wadogo sana. Shida ni nini? Njaa au? Eh? Mnaolewa mkiwa wadogo sana na nini? Shida ni nini? Njaa, makazi, iPhone. Nini shida? Nyumba kali ya kuishi. Ah, mnaolewa mkiwa wadogo sana jamani. Mpunguzeni. Punguzeni jamani kuolewa. Ni njaa au kuna kitu kingine?
Kama hii kifo itakuwa imetoka kwa mkono ya mtu, Ruto ni one term. Hatutakubali baba anakufa na kuwa anafaa kufe. Si angechukua mtu mwingine akufe? Kwa nini Ruto? Na tunaambia Ruto, Ruto usituue. Tumebaki kama tuna baba. Ruto usituue. Na ukipenda uniue. Si lazima tukubembeleze. Tumekusaidia, umekaa na amani, umenona. Matako inalia mbwata. Unaua baba. Ati baba alikuwa anaenda country wakati amekufa. Amekufa aje? Anakufa aje mtu mwenye alikuwa hai? Ruto usiue Wajaluo. Tunakutana na wewe Bondo. Baba tujui kama ni wewe umeua ama nani. Mliua huko tulinyamaza, mkaua Mboya, tumenyamaza. Leo mmetumaliza. Heri mtuue na baba tukufe wote. Tumechoka na hii kifo ya kila siku. Ogolla mmeua kama umbo akatoa kama amechomeka. Odode. Ruto usituue. Tumechoka na kuzika watoto wetu. Ukipenda tuue.
Sasa Mungu akutumie tu la makasha la makasha la makasha, then ubaki Kamau. Not God I'm talking about. Not God I'm talking about. Hawezi kukutumia na ukabaki Kamau. No. You are a liar.
God have mercy upon us.
Mwanaume ndio mtu pekee ambaye anaweza kumpenda madako na asipende mwenye madako. Sio, unaelewa vizuri? Huyo ndio mwanaume. Anapenda madako na hampendi aliyeyamiliki hayo madako. Mwanaume huyo. Sijui tena kuambia mimi.
We watu wa news, simuseme ninauza vitambaa, nauza mama yako. Nitauza. Halo. Enda uuze mafuta yako ulipe Deni yako, Elisha alimwambia hivyo. Sasa kama hutalipa gharama utapata wapi hii anointing? Lete nipatie nikakule pesa yako. Nengela. Pesa we, lete pesa. Mpaka niwatogose wapendwa, watoleeni Mungu, msimtolee kama hutaki.
If somebody breaks your heart, look for a way and break the person's heart. If somebody hurts your feelings, hurt the person back.
Okay.
Wicked people are now doing well. Wicked people are enjoying life. Karma, what is Karma doing? Karma is sleeping. I saw Karma the other day in the club. Karma was popping champagne. Karma was enjoying life. And we are here waiting for Karma. Wicked people are building houses, buying cars. If they break your heart, break your own back. Your girlfriend left you. Poison his new boyfriend. Karma. You break my heart, I break your own. Karma that is not active anymore. It's wicked people that is even doing well. Wicked people are doing well. Look at Nigeria. Look at Nigeria. Wicked people are in government. Wicked people.
Mambo ya one time hakuna. Na nakwambia free. One time na hakuna. One time hakuna. Ruto ni Ruto. Ni mtu mwenye akona akili yake. Na hao wenye wako hapa wote hakuna mtu mgeni Kenya ametoka nje. Hawa tu walikuwa mpaka huko miaka zingine. Sisi tulisimama na president wetu alikuwa Raila Amolo Odinga. Huyu Ruto tu alituibia kura.
Na akaapishwa.
Akaapishwa.
Na sasa umekalia.
Na ningependa kuambia watu wa Mount Kenya wote, sasa hivi bado ni mzuri. Unaweza cheka na mko na mdomo ya kusema William Samoei Ruto one time. Itafika 2027 saa 6 ya usiku stima itapotea na naapishwa.
Stima itapotea na anaapishwa. Na anaapishwa. Mahali kama police station haifai hata kujengwa na CDF. Polisi hata kama ni mzuri anafaa kulala nje. Hakuna venye tunaweza haribu pesa mingi Kenya, polisi anapewa bunduki na risasi 14 na uniform na viatu na koti yenye hata mvua ingi ndani na kofia, na bado alala ndani ya nyumba ya mawe yenye inapigwa kufuli.
Na uniform.
Na mtu Mjaluo anaishi Kibera na anaishi nyumba ya carton na kuna vitu za milioni 5 kwa nyumba na ana hata mawe hajalala nayo kwa nyumba. Hizi vitu zenye mapolisi wanajengewa huku, hizo vitu wanafaa Wajaluo wajengewe huku Kibera, Mr. Speaker. Kwa sababu huku Kibera vitu zenye Mjaluo ako nayo kwa nyumba ni vitu expensive.
Machine.
Polisi analinda nini? Na hana bibi kwa kama. Uniform inalindwa na bunduki, Mr. Speaker. Na ukimpigia ati kuna mwizi hapa, anakuuliza amebeba bunduki gani? Amepiga ngapi juu? Sasa hiyo ni kazi yangu ama ni kazi yake, Mr. Speaker?